Naitwa Abel Luciano Bazili, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mlepa, kata ya Ndala, manispaa ya Shinyanga. Tukio la mtoto hii ilitokea Jumatano mnamo majira ya saa 3 asubuhi. Inasemekana kuna mama mmoja alifika pale shule ya msingi Msufini na kuita Doreen Hamisi, na wanafunzi walisema kwamba Doreen Hamisi hatuna hapa, tuna Doreen Almini. Ndipo alipowaambia kwamba huyo huyo, na yule mama alionekana kwamba amevaa juba, yani nguo za Kiislamu za kufunika sura. Ndipo alipoondoka naye. Mara kwenye saa 9 wazazi wake walifika hapa, wakasema, mwenyekiti, tumekuja kutoa taarifa na ni Doreen amepotea, kuanzia asubuhi hatujamuona kurudi nyumbani kutoka shuleni. Ndipo nilipowaambia kwamba je, mmefika shuleni? Akasema kwamba shuleni tumefika. Watoto wakatuambia kwamba alikuja mama mmoja akaita Doreen Hamisi, wakasema kwamba Doreen Hamisi hayumo hapa, kuna Doreen Alumeni. Hivyo wakasema kwamba ni huyo huyo. Basi akawa amemchukua akaondoka naye. Nikawahoji tena kwamba je, walimu mmeongea naye? Walimu wamesema kwamba kwa siku ya leo tulikuwa na uhakiki, hatujamuona kufika shuleni. Ndipo nikaamua kuwagawia namba za wenye viti majirani, mwenyekiti wa Mwasere Cosmas na mwenyekiti wa Ndala Musa Misana na Msafiri upande wa Masekelo. Nikawaambia kwamba pigeni hizo namba za simu ili kwamba tuweze kusaidizana kumtafuta huyu mtoto, na namba zingine zilizobaki za wenye viti mimi nitapiga na mwenyekiti wa wenye viti nitamjulisha. Tukaendelea kufanya zoezi hilo na wenyewe wakaendelea kwenda kutafuta. Mnamo saa 10:15 kanipigia bibi yake kwamba mwenyekiti, nataka nikaripoti polisi. Nikamwambia hakuna shida, we nenda karipoti. Lakini ilivyofika saa 12:43 nilipokea simu kutoka kwa Lena kwamba mwenyekiti, kuna mtoto amefariki hapa. Nikauliza kwamba mtoto aina gani? Ni mwanafunzi na begi lake la shule liko hapa, wa kike wa kiume? Akasema kwamba ni wa kike. Basi mimi nichukua jukumu la kumpigia bibi yake kwamba Doreen amepatikana lakini amefariki. Ndipo tulipowajulisha na watendaji, mtendaji wangu wa kata nikampigia, na yeye ndio alikuta tu ndio anafika nyumbani kwake, kabidi ageuze akarudi. Tukaenda paa kwenye tukio. Tulipofika kwenye tukio nikampigia Afande Marwa. Afande Marwa akaniambia nafanya utaratibu, ngoja niwajulishe na kituo cha polisi. Afande Marwa kwenye saa 1 akawa amefika pale kwenye tukio na akaniuliza kwamba vipi, polisi hawajafika mpaka sasa hivi? Akasema bado. Tukaendelea kukaa pale, polisi wakafika kwenye saa 2, kuta kweli mwili upo, ndio wakafanya utaratibu wa kuchukua ule mwili na kupeleka mpaka mochwari.
Kwa majina naitwa Penina Juma.
Sauti kidogo mama.
Kwa majina naitwa Penina Juma,
Mm.
ni mkazi wa Bugweto. Nimeolewa pale Bugweto, nipo na mume wangu.
Ndio.
Ilikuwa ni Jumatatu
Mm.
muda wa saa 11 nimepigiwa simu, mtoto apotea,
Ndio.
hatujamuona mpaka sasa hivi. Alafu inasemekana wewe jana umekuja nyumbani, alafu mtoto kesho yake akapotea.
Mm.
Mama yangu akaniambia tunaenda kwa mwenyekiti ufanye kutoa taarifa.
Ndio.
Nikamwambia sawa. Baada ya hapo nikampigia mume wangu simu, nikamwambia mwanangu kapotea. Mume wangu akaja nyumbani. Kuja nyumbani akaniambia kuna shida gani?
Mm.
Nikaanza kumuelezea mtoto kapotea. Akaniuliza anatokaga shule saa ngapi? Anatoka shule saa 6, mpaka sasa hivi haonekani, mpaka sasa hivi saa 11 ameshamtafuta wamuoni.
Ndio.
Mume wangu akakaa pale akaanza tu kunifariji, atapatikana, ni mambo ya watoto, atapatikana, tu jipe moyo, atapatikana. Najiandaa hivi, niko nje natoa nguo, nataka sasa ndio nije huku nyumbani. Nikapigiwa simu, njoo nyumbani kuna shida, afu nasikia mtu analia, kuna shida. Nikamwambia kuna nini? We njoo nyumbani sasa hivi. Mume wangu tena alitoka, alikuwa topo jirani kwa rafiki yake, nikampigia simu, mimi natakiwa niende nyumbani, nasikia watu wanalia, sasa sielewi kuna shida gani. Akaniambia anakuja. Akaja huo huo muda, akafika akampigia mamangu simu. Alipompigia mamangu simu, mamangu hakuwa na simu, akapokea dada yangu simu. Akamwambia mwambie Penina aje sasa hivi, mtoto kafariki.
Kama kina mama wakazi wa Ndala, kwanza pia tunaogopa hata kutuma watoto wetu madukani, maana mtoto alienda kuchukuliwa shuleni na mtu asiyefahamika, ni mama ambaye alikuwa amejifunga sijui utungi wanavyodai watoto, ila kuna watoto ambao wamezuiliwa wasitoe ushirikiano na wazazi wao. Pia hao wazazi nao pia tunawalaani sana, kwa sababu kwa nini watoto hawazuie kutoa ushirikiano? Wenyewe ndio walioshuhudia wakaona yule mtoto alivyoshikwa mkono kuondolewa hapo shuleni na kupelekwa huko mtoni kwenda kuuawa, maana mtoto alionekana mazingira ya mtoni huko kashakufa. Kwa kweli hilo yani tumesikitika sana kama wamama wa hapa Ndala Msufini. Pia tunaogopa sana hata watoto wetu. Tunaomba pia walimu wabadilishe muda wa watoto kwa wanaamka alfajiri saa 11, nayo hilo linatuogopesha sana.
Kwanza yani inaonyesha yani hali ya hatari kwa watoto. Mbaya zaidi ukiangalia huyu mtoto kakutwa shuleni. Umeona? Kachukuliwa shuleni. Ina maana mpaka sasa hivi watoto wetu tunashindwa kuelewa usalama wao kule shuleni ukoje. Umeona? Inatakiwa hapo shuleni walimu watengeneze kitu fulani kama ulinzi kwa watoto. Ina maana watoto wanapofika shuleni wahakikishwe kabisa kwamba hao watoto wana usalama. Kwa sababu mimi kama mzazi nipo nyumbani au nimeenda kazini, sielewi mtoto wangu shuleni ana usalama gani kuhusu haya matukio. Umeona? Na mimi siwezi kutoka nyumbani niende shuleni nikaanze kulinda mtoto, basi tutakuwa tunasoma wote. Kwa kweli inapotokea shida kama hii, sisi wazazi tunapata homa kwa kweli. Tulikuwa tunaomba walimu na wao wawe na ulinzi ambao kuhakikisha huyu mtoto kafika yupo, hata kama ni majina waitwa asubuhi, hata kama waitwa mara mbili sio mbaya. Umeona? Ili kusudi usalama tu wa watoto uendelee kuwepo pale shuleni.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kwa masikitiko makubwa, mnamo tarehe 11 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 12 za jioni maeneo ya mtaa wa Mlepa kata ya Ndala ndani ya manispaa mkoa wa Shinyanga, tulipata taarifa kutoka kwa Aminiel Bernard mwenye umri wa miaka 30, Mchaga Mkristo, mkazi wa Mlepa Ndala, ambaye aligundua kuuawa kwa mtoto wake wa kike aitwaye Doreen Aminiel mwenye umri wa miaka 7, Mchaga, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Ndala Misufini, mkazi wa Mlepa, na mtu au watu wasiofahamika. Wakati huo sasa sisi jeshi la polisi tunaendelea kufanya upelelezi. Mpaka sasa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga tunamshikilia mtuhumiwa mmoja wa kiume. Tukio kwa upelelezi wa haraka ni kwamba mtoto wetu ambaye kwa sasa ni marehemu, ambaye anaishi na bibi yake mzaa mama yake maeneo ya Ndala, alikwenda shule kama kawaida, lakini hakurudi. Ndio bibi yake jioni akaanza kuhangaika, mbona mjukuu arudi? Lakini mama yake mzazi na huyu mtoto wetu anaishi Bugweto ambako ameolewa na mwanaume mwingine. Lakini mpaka sasa hivi tunamshikilia aliyekuwa mume wa huyu mama wa marehemu ambaye sasa hivi anaishi naye Bugweto, kutokana na taarifa zetu fiche za kiupelelezi ambazo tumezipata, ambazo tunaendelea sasa kuzifanyia kazi. Kwa kweli tukio hili kama Wanashinyanga, jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia, ni tukio la kikatili sana, kwa sababu mtoto huyu amepoteza maisha akiwa na umri mdogo, miaka 7, darasa la pili. Sisi tunasema tutaendelea kuwatafuta wale wote ambao wamehusika katika mauaji haya.
Lakini kila siku nikiwa kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, napenda kuwakumbusha wanajamii kwamba lazima tuelewe kwamba kila mtu ana haki ya kuishi na hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Sasa tunapokuwa tunajichukulia sheria mkononi, aidha kwa sababu ya sababu za kishirikina au wivu wa mapenzi na zingine zile zozote, au migogoro ndani ya familia, na kuondoa maisha ya mtoto mdogo huyu ambaye hana kosa lolote, kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana. Kwa kweli nitoe rai kwa Wanashinyanga ambao wamekuwa bega kwa bega na jeshi la polisi katika kutoa taarifa. Tunaomba yule yeyote ambaye pia atakuwa na taarifa, basi tuko tayari kuzipokea na kuzifanyia kazi, na wakati na sisi wenyewe kwa kutumia weledi wetu tunaendelea kufuatilia hizi taarifa, na wote waliohusika na tukio hili tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.